Jeshi la Polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kuwakamata Waethiopia 61 kwa kosa la kuingia nchini bila kufuata taratibu za nchi. Ni kwamba tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2021 majira ya saa 5:30 usiku huko kijiji cha Garijembe wilaya ya Mbeya vijijini, askari polisi wakiwa kazini katika kizuizi cha Beria kilichoko barabara kuu ya Mbeya Tukuyu walisimamisha gari yenye namba za usajili T 59 AZZ aina ya Scania lori ambalo ni box board lililokuwa likiendeshwa na dereva Badri Ramadhani mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa Unga Limited Arusha. Baada ya lori hilo kusimamishwa, askari walionyesha nia ya kulikagua gari hilo, na walipomuuliza dereva kwamba amebeba nini, alieleza kwamba amebeba mizigo ya dukani. Ili kujiridhisha, askari walimtaka dereva kwenda kufungua gari hilo ili waweze kulipekua. Kabla ya kwenda kufungua gari hilo, dereva huyo alianza mbwembwe za kutaka kuwapa askari na kuwashawishi kupokea rushwa. Askari kwa kuzingatia maadili na kuzingatia kiapo ambacho wamekula kwa mujibu wa kanuni na sheria za jeshi la polisi, walikataa rushwa hiyo na walijulisha viongozi na walimtaka dereva huyo kwenda kufungua gari hilo ili walipekue. Dereva mwanzo akakataa, akasema kwamba hana ufunguo wa gari hilo na kwamba ufunguo huo uko kwenye gari linalokuja nyuma. Baada ya mahojiano ya kina, dereva alikubali kufungua mlango wa nyuma ya gari hilo, na gari hilo lilikuwa limepangwa maboksi kama ya dukani na mapipa makubwa, na lilionyesha halina dalili yoyote ya kuwa na watu ndani. Lakini kwa kuwa tulikuwa na taarifa fiche kwamba mlikuwa na watu mle, walipangua yale mapipa na maboksi na wakafanikiwa kuwakuta hawa wa Ethiopia ambao walikuwa kwenye hilo gari wako 61, na waliwakuta katika hali mbaya kwa sababu walisafiri kwa muda mrefu bila chakula wala maji, na hewa katika gari hiyo nayo ilikuwa ni ndogo. Walimhoji dereva huyo, alisema kwamba anawasafirisha wahamiaji haramu hao kuwapeleka mpakani mwa Kasumulo kwenda Malawi. Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tunaendelea na mahojiano dhidi ya watuhumiwa hao, na mtuhumiwa Badri Ramadhani mwenye miaka 48, dereva aliyekuwa akisafirisha wahamiaji haramu hao, anaendelea kutoa mtandao mzima na wakala wa kusafirisha wahamiaji haramu hao, na pia amefunguliwa kesi ya kusafirisha wahamiaji haramu. Utakumbuka kwamba huku nyuma Oktoba 22 mwaka 2020 huko wilaya Mbarali, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilifanikiwa kuwakamata Waethiopia 22 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Sambamba na hilo, Desemba 15, 2020 huko wilaya ya Rungwe, jeshi la polisi mkoani Mbeya kwa kushirikiana na maafisa wa idara ya uhamiaji lilifanikiwa kuwakamata Waethiopia 57 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali pamoja na mawakala wawili waliokuwa wakiwasafirisha. Hao wote wameshafikishwa mahakamani.